Sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu waumini, kwa hili ambalo limetokea leo siku ya Eid al-Fitri. Waislamu kwa kweli tumejitokeza katika kuja kufanya ibada hii ya Eid ya Salat Eid al-Fitri. Kwa kweli alhamdulillah, msikiti umejaa kuanzia chini mpaka juu mpaka mbavuni. Kwa hiyo hii ni kiashirio kwamba swala hili la ibada linakwenda vizuri na Eid kila mmoja kalipokea katika mtazamo mzuri, alhamdulillah. Kwa hiyo kila mmoja hapana budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Pia kila mmoja amgeukie mwenzie kulia ama ya kushoto kwa kutoa shukrani kwamba swala hili amelifurahia na ni swala ambalo tumelipokea kwa mikono miwili. Pia nitoe shukrani kwa viongozi wa Istiqama kimataifa, Istiqama taifa na Istiqama tawi letu Tabora na viongozi wenzangu wa Istiqama Sikonge. Swala hili kwa kweli ni bora na lina ushirikiano mkubwa kuanzia ngazi ya juu mpaka hii ngazi yetu ya chini. Ni swala ambalo sisi viongozi inatupa faraja kuona viongozi wetu wakubwa mmeshirikiana kwa mambo mengi, na haswa hili la ujenzi wa huu msikiti wetu. Kwa kweli kila mmoja awajalie heri na baraka viongozi wenzetu wa ngazi za juu. Pia wafadhili wetu, Mwenyezi Mungu awajalie heri na baraka kwa hili ambalo mmelifanya. Ni swala ambalo kubwa na malipo yake mwenye kuweza kulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini hapo hapo kiongozi wetu ambaye alikuwa msimamizi mkuu wa ujenzi Dr. Yunus, Mwenyezi Mungu akujalie heri na baraka. Kazi uliyofanya si ndogo, ni kubwa sana tena sana. Umesimama katika nafasi yako ya kutuongoza, na sisi viongozi wa Istiqama wilaya ya Sikonge tumefuata maagizo yako, mwongozo wako, na ndo hali hii ya jengo letu limefika katika ubora huu. Na ama baada ya shukrani zangu zote hizi, mwisho namalizia kwamba hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuweza kuwalipa. Hivyo basi, ndugu Waislamu, waumini, kwa umoja wetu tusome dua kwa ajili ya kuombea ndugu zetu, wafadhili wetu, viongozi wetu na kila mtu ambaye ameshiriki katika ujenzi huu, kwani mwenye kuweza kulipa ni Mwenyezi Mungu pekee, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu waumini, nipende kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utawala wake wenye amani na utulivu, na ndicho kitu ambacho kimekuwa kizuri na kimeboresha katika hali yetu ya ujenzi hapa. Hatukupata shida yote. Pindi ambapo tulihitaji msaada wote wa kiserikali tulihudumiwa vizuri, na haya mafanikio ni kutokana na utawala bora. Pia viongozi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, hakuna sehemu ambayo tulipata shida katika ujenzi huu. Sehemu zote tulipotaka ushirikiano tulipatiwa ushirikiano mkubwa na mzuri. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora na ndani ya chama pamoja na serikali, ambapo ni mafanikio makubwa sana katika kila jambo na katika kila sekta.